Kwa jina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu ni Coach Richcard, ni coach assistant Zimamoto Football Club. Sisi tumejiandaa na mchezo kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza, na mchezo wa kwanza siku zote mtu anaenda kutafuta kitu ambacho cha muhimu, na sisi lengo letu kama Zimamoto kwenda kutafuta kitu kikubwa ambacho cha ushindi, ndio kitu kikubwa ambacho tunakutafuta katika mchezo, hakuna zaidi ya kitu hicho.
Kama kuna swali kwa kocha kabla ya kuwasikia makapteni.
Mwalimu, kwa muda mrefu tumekuona upo kwenye soka la vijana na nowadays tunakuona upo katika timu ya Zimamoto. Nadhani kwa nafasi yako unakwenda kuongeza nini na unaisaidiaje Zimamoto kuhakikisha inarejea katika ubora wake?
Kwanza mimi experience katika ligi ya Premier nimeshakaa takriban miaka kadhaa, Jang'ombe Boys, Taifa Jang'ombe, inabidi tayari mimi ni experience. Inabidi tayari najua nini naenda kufanya na coach mkuu wa timu ya Zimamoto, inabidi hiyo itabakia kwetu sisi kwamba nini tutaenda kukifanya siku ya kesho, lakini kwamba tuta surprise watu kwamba kuona Zimamoto kwamba tukio kubwa ambalo tunaenda kulifanya pale kutafuta pointi tatu, hakuna kingine.
Lakini mchezo mnaochukuliaje? Mnakwenda kucheza na timu ambayo kwa mara ya kwanza inacheza ligi kuu. Kwa uzoefu wenu, mchezo mnaochukuliaje? Mnacheza na timu underdog, mnacheza mkiwa favorite ama mnaingiaje katika mchezo?
Wakati ipo Premier League manake ni level, inabidi kwamba tunaenda kupambana nayo kwenda kutafuta pointi tatu, hakuna zaidi ya chingine.
Sawa.
Neno lako kwa mashabiki wa Zimamoto na wachezaji na mashabiki wa soka kwa ujumla.
Washabiki wa soka pamoja na timu yangu kwamba waje kuangalia mchezo, waje kuangalia mechi, kwamba ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia, ni mechi ambayo tunaenda kufanya kitu ambacho kizuri ambacho cha kusababisha kwamba Zanzibar waone kwamba Zimamoto imerudi katika nafasi yake au katika hadhi yake kutokana na wachezaji ambao tulikuwa tunao na uwezo ambao wa walimu ambao walikuwa katika klabu ya Zimamoto.
Naomba pia kwa niaba ya Zimamoto, wachezaji wa Zimamoto, jitambulishe na tueleze mmejiandaje nyinyi kama wachezaji.
Kwa jina naitwa Abdulkarim Rajab maarufu Boko, timu Zimamoto captain. Tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumejiandaa msimu karibia miezi mitatu tumefanya mazoezi. Kaja mwalimu wetu mpya, tumemwelewa na tumezidi kumuelewa. Tuna jambo letu mara hii. Kwa hiyo kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri inshallah.
Msimu ulioisha haukuwa mzuri sana kwenu. Ari yenu na malengo yenu ya msimu huu yakoje?
Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Mwaka jana imepita, tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mara hii tuna jambo letu la kuchukua ubingwa, ndio malengo yetu kabisa.
Ili uweze kuchukua ubingwa lazima kuwepo kwa hamasa kuanzia kwa wachezaji, mashabiki. Unaambiaje mashabiki wa Zimamoto kuelekea msimu huu?
Mashabiki wasio na wasiwasi wote, timu tumejiandaa, walimu tumewafuata wanapotaka wao. Kesho karibia mapema tu uwanjani, kwa uwezo wa Mungu tutashinda mchezo.